Mimi kusema kweli mjomba, siko sawa kabisa.
Nilikwambia mjomba. Ehe, mjomba, nimekumbuka kitu. Vipi kazi yangu ulinimalizia? Ulikamilisha kweli?
Mjomba Tumbo.
Mjomba, dharau sasa hizo. Mjomba, hizo ni dharau. Nadhani unafahamu maarufu wa jina langu. Alafu umeanza kupotezea hivi hivi mjomba. Mbona unataka kunishusha chini mjomba? Hmm? Stresses zikufanya hata unidharau mjomba. Tumbo, tumbo ndio nini sasa?
Pole mjomba. Mjomba Butumbo.
Hapo sasa unanifurahisha. Wewe ndo mjomba wangu mwenyewe. Mimi ndo mjomba wako Babu Tumbo. Tumia Babu Tumbo, sio tumbo. Tumbo namaanisha nini? Tunaweza tukaendelea sasa mjomba, niambie.
Mjomba, kusema kweli mke wangu ananitesa. Tena sana mjomba. Ndio maana nimechukua jukumu hili nije nikwambie mjomba, utanisaidia vipi?
Najua mjomba, kitu usichokijua. Hili swala lako, yani umefichwa nyuma ya pazia. Mbele wapelekwa na nyuma hauoni mjomba. Sasa hicho ndicho kitu kinachokutatiza. Ungefahamu yule msichana anakotoka ama yule mke ambaye uko naye anakotoka, basi ingekuwa rahisi, tungejua hata wazazi wake tukawafata. Lakini saa hii haujui chochote.
Unamaanisha nini mjomba kiongezi?
Utakuja jua tu mjomba, lakini kwa sababu si mimi ndo mjombako, mjomba Babu Tumbo si ndio mimi?
Nafahamu mjomba.
Hilo swala niachie, kwa sababu najua hatafika hajajua nyumbani kwangu.
Ni kweli.
Hajajua kazini kwangu
kabisa.
Sasa mimi nakwambia hilo swala uniachie mimi, nitamalizana nalo kimya kimya, nitafanya uchunguzi mwenyewe. Mimi siwezi kukuacha jomba wangu ukateseka, kwa hivyo nitalifuatilia hilo swala mimi mwenyewe. Naenda cheza jomba? Ah, sawa. Kwa hivyo mimi niachie hilo swala, nitalifuatilia kina, guu mosi kwa guu mosi, guu pili kwa guu pili, mpaka nitajua huyo msichana kwenye anatoka. Maana haiwezekani uteswe mjomba wangu.
Na kusema kweli mjomba wangu, ile kazi ulionipatia kwa kweli sijafanikiwa dhahiri kujua shina lao ni lipi mjomba. So ningeomba yani unipatie muda niweze kusujudia ili swala nione nitalipitisha napi mjomba wangu.
Sawa. Na saa hii mke wako yuko wapi?
Kwa kweli mke wangu nilipomfumania mjomba, nilimpeleka nyumbani na hata saizi yuko nyumbani nimemfungia. Ndio maana nimekuja huku mjomba.
Okay, sawa mjomba. Mimi kwa sababu nilikuwa nimekuja huku kuangalia vikazi kazi, lakini sikufanikiwa.
Naam.
Wacha takaka hapa, lakini baadaye tarudi nyumbani pia mimi. Tutaongea na shangazi yako tuone jinsi gani tutakavyokusaidia mjomba.
Ni sawa mjomba.
Ili tutalimaliza.
Nimeshukuru sana mjomba, na sidhani kama utaniacha hivi hivi mjomba.
Siwezi kukuacha mjomba, wewe ndo mjomba wangu, nikuache kwa nini? Hmm? Mama yenu aliniachia mimi tu, kwa nini nikuache?
Mjomba, kwa kweli nitasikia raha sana ukinisaidia kwa hili jambo. Nateseka mjomba wako mimi.
Hili tatizo tutalimaliza mjomba, tusiwe na hofu. Usijali.
Ni sawa mjomba, mimi nimeshukuru. Mimi nakuacha mjomba, uendelee na kazi yako. Mimi acha nirudi niende nimuone pia yeye, kwa sababu kusema kweli mimi nimetoka nimemwacha yako ndani, nimemfungia, so ajui nimetoka nimeenda wapi. Na mjomba wangu kusema kweli, huyu ndio mjomba wangu ambaye nitegemee kwa sasa hivi, so sitaki uniangushe mjomba. Nakuomba sana mjomba, sana mjomba.
Hili ni jambo la kuliangalia kwa umakini mjomba, siwezi lifumbia macho kukuona wewe unateseka.
Ni sawa mjomba.
Mume wangu, naomba unisamehe kwa yale yote yenye yalitokea jana usiku.
Endapo tu utanielezea ukweli, Pale ulikuwa unafanya nini na usiku ule tena karibu na guest?
Hapana mume wangu, nilikuwa napita tu nikakutana na rafiki yako Tizo.
Eti rafiki yangu Tizo. Na ule jamaa ambaye nilikushika naye ile siku nikakuonya naye, mbona?
Mimi hata sijui alitokea wapi.
Sitaki kuelewa.
Kaka, mbona makelele tena?
Israel, ongea na kaka yako. Sote jana usiku tulikuwa pamoja, nilikwambia naenda kwa rafiki yangu.
Ah, kaka bwana. Punguza wivu. Jana shemegi tulikuwa sote na hakuna kitu chochote kibaya alifanya. Maana tulikuwa pamoja.
Eti pamoja? Wewe wakati mimi nafumania ulikuwa hapo?
Sema tu tulipishana kimasaa. Maana ilikuwa nimebana na haja kubwa.
Ah. Na alafu uliponiona mbona hukutokea?
Ah, kaka, ilikuwa natazama live video, yaani sinema bure. Na kufumba na kufumbua, sikukuona na shemegi.
Pole mke wangu. Najua nilikukosea sana. Na pia nilikatisha safari ya kwenda kumsalimia rafiki yako.
Hapana, nibembeleze vizuri.
Mke wangu, nifanye nini ndio nielewe?
Rudi nyumbani, mabaya ulofanya yashafutwa.
Nisamehe.
Lakini pia ndio pamoja
Sio kisirani, moyo wake baba ataukuta.
Kweli. Asante.
Rudi nyumbani, mabaya
Sawa, tutaenda basi, sawa?
Nani ameoa mwenzake hapa ndani?
Swali gani hilo? Ni wewe mume wangu.
Sawa, kama ni mimi Rose, mbona hautaki kupika? Nimekwambia tangu saa ngapi uende ukapike na hutaki kupika?
Lakini mume wangu, hata unihurumia hata kidogo. Nimezunguka kule, nimehangaika huku na kule. Nimeleta chakula tule sote pamoja. Hata tukunisaidia kupika lakini.
Hapa ndani wewe ndio mke. Hilo ni jukumu lako. Hilo ni jukumu tangu enzi na enzi. Wanawake ndio walikuwa wanafaa wapike.
Na uishie hapo hapo. Maana mimi siwezi tafuta chakula. Wewe ulete tu hicho kitumbo chako ataka kula. Kama waweza utapika, kama hauwezi kaka, lala. Tena usinisumbue.
Kaka. Mume wako nimekuwa kaka.
Tusikorogane kabisa.
Rose. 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 Huyo ni mpuzi mpuzi gani huyo? Nina mudu mwenyewe, niacheni. Ah. Ni majirani vipi nyinyi? Nani mpuzi mpuzi gani?
Wewe.
Mungu wangu.
Wewe.
Kuna nini baba?
Twende ndani huko.
Hey. Hey. Hey, Mungu wangu.
Twende ndani.
Nisamehe, nisamehe, nisamehe.
Wewe mchumba. Get hapo.
Kwani kuna nini baba?
Sikiza. Hivi mume nani hapa?
Huyu.
Nani aloa mwenzake hapa?
Wewe. Sio ndo ulikuwa jidai dai na hicho kitumbo chako ukisema wewe ndo mwanaume ndani ya nyumba.
Kimya.
Samehe baba.
Angalia.
Samehe.
Nisikize. Nimekuja nikupe ujumbe mchache tu.
Panga hilo, panga baba. Nasikiza.
Na ndio maana limenifikisha hapa. Nyinyi ndio mtafanya sisi vijana tuje tuonekane wabaya katika ile eneo.
Nasikiza.
Umeelewa? Sio katika kitumbo chako tu hapa nyinyi ndio mnakula pesa ya umma. Ili sisi tuwe wabaya, sio? Sasa nimekuja nikupe onyo moja. Vinginevyo ili panga litapotea kwenye mwili wako sasa hivi.
Nisamehe baba, nisamehe.
Kamwambie mjomba wako Mike. Kamwambie mjomba wako nani?
Mikey, Mikey, Mikey.
Enda ukamwambie huyo mjomba wako Mike aache kunitesea mdogo wangu.
Sawa.
Vinginevyo.
Sawa.
Umesikia?
Sawa.
Utanifanya nifanye vitendo vingine vibaya.
Sawa baba. Sawa.
Naenda, lakini ujumbe ni huo.
Sawa baba.
Ujumbe ni upi?
Sawa.
Hapa ungesikia ama ni sawa sana alafu unakaushia hapa.
Sawa.
Lakini ujumbe ni upi? Ujumbe ni upi?
Nikamwambie Mike achane na dadako.
Afanye nini? Sio kuachana na dadangu, afanye nini?
Nini?
Aache kumpiga dadangu.
Ah, sawa, ache kumpiga dadako wewe.
Usikie. Taarifa ni ipi?
Ache kumpiga dadako.
Na nikirudi tena, nikawahi rudi tena hapa, kichwa chako halali yangu.
Sawa.
Mimi naenda. Ila nimekwambiaje?
Kichwa changu halali yako.
Vinginevyo nitakuwa mgeni wa Mike hivi karibuni.
Sawa baba. Sawa sawa.
Utakuja kutufanya sio wengine tuonekane wabaya, umenielewa?
Sawa, pole pole baba.
Mimi naenda nicheki.
Ah, sawa.
Nikirudi tena, ujumbe ufike kwa Mike, vinginevyo Mike nikimtafuta mimi si ndio mjomba wako.
Sawa baba. Yenyewe habari hapa.
Nzuri sana, karibu.
Asante sana. Mimi nimetoka huko nyuma, nimeulizia ulizia kijana mmoja anaitwa Mike.
Ndio.
Sasa huko nyuma nimeulizia we mpaka nikaambiwa ni hapa. Sijui kama nimefika kweli.
Ni bado tujakosea. Maana yake mlango wake ndio huko, lakini bahati mbaya hayupo.
Ah, sawa sawa, asante.
Ah, mzee, mbona nakuelezea alafu na
Pole baba. Namhitaji sana huyo kijana. Maana ni mjomba huyo.
Oh, basi ungenieleza, usiingie tu tayari wajapakaliwa vitu tu hapa ukawa mimi niko mashakani bwana.
Pole sana. Sasa nitawapata wapi? Maana hawako hapa, wamefungwa.
Hata mimi ndo wanakuja.
Ah, mjomba.
Mjomba. Mjomba. Afadhali umekuja.
Mjomba, njoo mjomba.
Kuna nini mjomba? Mbona sielewi?
Utanielewa tu mjomba.
Hiyo vipi? Jirani, kwani kuna nini?
Afadhali umekuja. Usingetokea tu kidogo kupanguke vurugu hapa ndani.
Kilifi, Kilifi. Zakwihamara tahu 003 miziji yangu ya Kilifi ni bidhi bidhi tayo DNA kihendwa inahondoka ni riziji Kilifi.
Haijalishi umefanya nini, unakosa gani na umeshindaje nyumbani. Hivi wewe hali gani, unafanya nini na umekosa nini nyumbani? Mwenzio roho inauma kuishi kwa picha na chati.
Alafu Rasi ni nani? Amepata wapi ujasiri kumpiga mjomba wangu? Siweni kakake. Nenda ongee naye.
Nami na wewe tunaendana, mimi na wewe. Shida kukumukosa ndani ya kosa inauma, minatubu makosa, najua kosa langu, nikwambie, najua nimekosa, nielewe, nahitaji kuomba msamaha, na pia nyota yangu ni wewe, nahitaji kupata msamaha. Tunaendana mimi na wewe, tunaendana mimi na wewe, tunaendana mimi na wewe.
Sasa umefanya nini Ras? Umeharibu kila kitu.
Kama suka. Ila siwezi nikaruhusu mtu akudharau, wala siwezi nikakubali mtu akusongelee na kukugusa hata. Anyway, tuachane na hizo issue.
Lakini hata sijamkomoa vizuri.
Ulimpa?
Kumpa nini?
Unajua ninachomaanisha.
Hapana, siwezi.
Wanaotamani ila wanafia njiani. Wanafia njiani.
Afadhali nimekuona rafiki yangu, ningoja hapo hapo. Vipi?
Poa.
Unajifanya rafiki, kumbe wewe ni nyuki. Tena wewe ni nyoka mwenye sumu kali.
Mbona sijakuelewa?
Ina maana hujanielewa? Unakumbuka siku nilikushika ukiwa na bibi yangu?
Sawa. Yule ni bibi yako, unamjua bibi wewe? Zile ni vitu zetu ambazo mara mingi huwaga tunatumia tunaacha. Wewe umeenda kuoa rafiki yangu unasema ni bibi, yule ni bibi yule. Yaani wara wa kawaida sisi tunatumia na tunaenda.
Sawa.
Tazama jinsi maji yalivyo katika hali ya utulivu. Kweli Mungu hufanya kila kitu kwa maajabu yake. Yaani katika maisha haya, babu tumbo nakosa kazi, nakosa hela, lakini kweli Mungu akiamua kukupa mke mwema, basi huishi vizuri. Napenda kuja tuliza akili yangu, ku refresh my mind kwa ufuko wa bahari wa Magorani, maana ndio bahari yenye asilia nzuri na bahari yenye mvuto wa macho. Kama uko na mateso, uko na stress, shida, tembelea bahari ya Magorani na utajua jinsi gani ilivyo na utulivu wake.
Tunapoteza ndugu na jamaa tuliokuwa nao sababu tamaa, wanateleza kabla kufika ukingoni. Kinachotafutwa watoto wazuri na mali kila mahali, kilio, pesa ni sabuni ya roho. Ah.
Hii sasa balaa, hii sasa ni balaa. Mama, yule si ni mke wa mjomba yule? Yule ni mke wa mjomba yule, na yule ambaye yuko naye si mjomba alinifahamisha kama kakake, na huko anafanya nini? Na mtu na kakake wanaweza kuwa vile kweli? Ya, jomba unaliliwa jomba. Hii mpaka nifikishie jomba hii, mpaka jomba ajue.
Kuhusu hili swala la Mike, mi lengo lilikuwa nimekubaliana na wewe kwa sababu ulikuwa umesema unataka kumchuna tu, ila kwa sasa imekuwa tofauti kabisa na ilivyokuwa tumelipanga. Umeenda umekaa kwake hadi imefikia hatua na kuita mke wake. Kiukweli mimi nahisi kuumia sana ndani ya nafsi yangu. Nimejifanyisha kama kakako, lakini hapa ilipofikia naelekea kushindwa.
Sasa ni maneno tu, kwani kuniita mke wake ndo nini?
Lakini kumbuka fika kwamba unalala kwake, mimi nitaaminije kama mume?
Tulala sote, lakini hakuna chochote chenye twafanya.
Mbona mimi na tukishalala waga unanitatiza, utakuniambia uko unalala kama nani na ule kulala uko unalala kama nani? Mbona kwa tujailala tu kukosa kufanya?
Lakini kule usiojue ni kumchuna pesa tu.
Mimi kuna kitu nafikiria.
Kitu gani?
Kwanza ananitia hasira sana na kunitia machungu kwa jinsi anavyokupiga, ninapopata habari kwamba anakupiga. Sasa mimi nitamwendea, mimi nitahakikisha nimemfikia huyo Mike na nitapitia kwa yule ankoli yake yule litumbo tumbo lile. Mimi nataka hii story iwe ni mwisho, tosha yote tulikocheza. Umemchuna, hujamchuna, basi inatosha kufikia saa hizi.
Kwa hiyo mimi nibaki nawe peke yake.
Naomba sasa hii urudi nyumbani, mke wangu, tuishi vizuri. Nimechoshwa na maigizo.
Sawa.
Sawa? Nimesikia raha sana, nimefurahi sana. Yangu nafurahi sana. Mwenyezi Mungu alinijalia mke mzuri ajabu, mashallah. Alafu ukicheka cheka hivi. Huko ni kwa na wivu tu.
Wapo wanaotamani, wanaotamani ila wanafia njiani. Wanafia njiani. Wanafia njiani. Wanafia njiani.
Tunapoteza ndugu na jamaa tulokuwa nao sababu tamaa, wanateleza kabla kufika ukingoni. Kinachotafutwa watoto wazuri na mali.
Super baby. Baby, where are you? Nimemwona ubo yako akitoka hapa. It's our time to enjoy baby. Mbona kimya sana? Au niingie ndani kama kawaida yangu? Ah, itika basi, ama nije nimwambie kaka kuwa wale jamaa ni wako.
Hata wewe mdogo wangu upo nyuma ya pazia. Kumbuka, giza likai daima na mwanga huangaza, na kila kilichofichika hufumbuliwa.
Kaka, nisamehe, ni shetani amenipitia tu.
Hata wewe mdogo wangu, nilipambana uishi vizuri pamoja na shemeji yako, lakini mwisho wa kuisha ni maudhi tu. Sasa basi, paki kilicho chako na uondoke, sitaki kukuona, sitaki sura yako.
Samehe kaka.
Hizo kwato zako sizitaki hapa. Kumbe ni mshenzi. Ndio basi nimeongea. Ala, mbuzi kasoro mkia. Vipi tena mjomba, kuna nini?
Kuna nini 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 mjomba? Ah.
Nini na nini ndo nini mjomba?
Mjomba umeniletea balaa mjomba. Umeniletea balaa mjomba. Ah.
Sasa mjomba, nimekutia balaa gani? Kwani kulikotoka kuna nini?
Mjomba, umeniletea balaa. Huu ujomba wetu mjomba. Isingekuwa ujomba mimi na wewe, time hii ningelikuwa niko katika hali yangu ya raha mjomba. Lakini ujomba wetu umetuletea balaa. Ah.
Sasa ukiongea hivyo mjomba unazidi kunichanganya. Hebu ongea, hebu nenda nenda nenda. Mjomba sikuelewe.
Sikiza mjomba, huko nilikotoka nimetoka kufukuzwa, hivi ndo naingia hapa kwako mjomba.
Kufukuzwa tena?
Si ni wewe mke wako nimemfumania na lile jamaa lake ambalo nilisema ni kakake. Kumbe ni wapenzi, nimewafumania macho yangu haya mawili nawaona.
Oh, Mungu wangu.
Nawaona haya mawili. Unasema ulioa mjomba. Ulioa nini mjomba? Ah.
Mjomba.
Tulia mjomba, tulia mjomba.
Unachongea ni kweli mjomba ama unanitania mjomba?
Kweli mjomba, ndio maana nimefika hapa.
I way, I way, Boy, Sweet Records, Sweet Records.
Israel, kuna nini?
Pazia limepasuka, ukweli umefichuka, giza limeisha, mwangaza umeangaza. Yote yalikuwa nyuma pazia.
Sikin hapo mbona sielewi, jamani sielewi, kama tamaa kila mahali, ofisini hata nyumbani, mi mwenzenu sielewi, jamani sielewi, wapo wanaotamani mapenzi
Kwa heri.
Nenda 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 mama.
wanaotamani ila wanafia
Hatutaki kukuona hapo, umefanya mambo mjomba.
Nenda ushikane na malaya wako.
wapo
Sitaki kukuona mpaka maisha yangu hata nikafa usiku kabisa.
Gana.